Hii ni K-News habari.
Ni wasii wa Tanzania na hasa wananchi wa mkoa huu wa Mbeya, kitendo hiki cha kuchukua picha ya viongozi wa nchi na hususan picha inayomuonyesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuichoma ni kitendo ambacho kwa kweli hakifai na hakileti picha nzuri katika jamii. Kwanza ni kinyume kabisa na taratibu zetu za kisheria, lakini pia ni kinyume na maadili ya nchi yetu, kwa sababu huyo ni kiongozi mkuu, na kama kulikuwa na jambo lolote la kufanya basi alitakiwa afuate taratibu, lakini sio kumdhalilisha Mheshimiwa Rais katika hali hiyo. Na ndio maana sisi jeshi la polisi tumeona tuchukue hatua za haraka sana kwa huyo mtu, ndio maana tukamkamata. Kwa hiyo wengine pia kama wapo wenye mawazo kama hayo wajue kabisa kwamba sisi jeshi la polisi tutawafikia na hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja anaitwa Shadrack Yusuf Chaula. Huyu ana umri wa miaka 24, ni msanii wa sanaa ya uchoraji, ni mkazi wa kijiji cha Ntokera, kata ya Ndato, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya. Huyu anashikiliwa kwa kitendo cha kuchoma moto picha iliyokuwa inamuonyesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwamba mnamo tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2024 huko katika kijiji cha Ntokera kilichoko katika wilaya ya Rungwe mkoa wa Mbeya, mtuhumiwa alijirekodi video fupi na kuituma katika mitandao ya kijamii ikionyesha kutamka maneno ya kumkashifu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku akitoa maneno makali ya kumkashifu na kisha kuchoma moto picha inayomuonyesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Aidha, mara baada ya kuona taarifa hiyo iliyosambaa katika mitandao ya kijamii, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya liliweza kufanya ufuatiliaji na hatimaye kumkamata mtuhumiwa huyo kwa kitendo hicho ili kufanya mahojiano naye kujua kwa nini ameamua kufikia kitendo hicho cha kumkashifu Mheshimiwa Rais na kuchoma picha yake. Mtuhumiwa huyo amekamatwa, yupo kituo cha polisi cha Tukuyu wilaya ya Rungwe, huku taratibu za kiupelelezi zikiwa zinakamilishwa na kisha jarada kupelekwa kwenye ofisi ya mkuu wa mashtaka katika wilaya hiyo, na baada ya hapo atafikishwa mahakamani kwa mujibu wa taratibu ili kujibu tuhuma ambazo zitaonekana kwamba kweli amefanya kitu ambacho ni kinyume kabisa na sheria za Tanzania. Kwa hiyo tumeona tuweze kuelezea swala hili kwa sababu limekuwa likionekana kwenye mitandao ya kijamii, linaendelea kusambaa akiwa amejirekodi huyu mtu, kitendo ambacho kwa kweli kiungwana na utamaduni tulionao pamoja na maadili ya Tanzania haifai. Kwa ndio maana tumeona ili tuliweke wazi, Watanzania wajue kwamba tayari sisi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya tumekwisha mkamata. Kwa hiyo taratibu zingine zote zinaendelea kufanyika.
Hii ni K-News habari.